Mimi naitwa Hamisi Saidi, mkazi wa hapa Tandale kwa Mtogole. Tunashukuru kwanza hii barabara inavyotengenezwa itakuwa mkombozi kwetu, kwa sababu barabara hii ni muhimu sana, kiunganisha kutoka Sinza na kwenda Mwananyamala hospitali. Mara ya kwanza kabla ya matengenezo hii barabara ilikuwa ni mbovu sana. Yaani watu walikuwa wanashindwa kupita kwa wakati, naona bwana inajaa maji mpaka kwa sifani ilikuwa imeota miwa, naona bwana majani mengi, naona bwana. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru sana barabara kutengenezwa, itakuwa mkombozi. Watu watakuwa ni wengi, movement ya watu itakuwa ni wengi na usafiri utakuwa ni rahisi sana, unaona bwana. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tabu sana, lakini sasa hivi tunashukuru sana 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 ujio wa barabara hii hapa. Kwa sababu ni kipande kifupi, lakini kilikuwa ni kipande korofi kabisa. Watoto, mtu anakuwa na mgonjwa unashindwa kumpeleka hata Mwananyamala Tandale mpaka uzunguke Magomeni. Unaona bwana. Lakini leo hii itakuwa kitu ambacho ni kizuri. Unaona bwana. Mtu anapokuwa na mgonjwa unamkimbiza hospitali Mwananyamala fast. Hospitali iko mbali, niko hapo, iko juu tu Mwananyamala. Ushaelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo napenda serikali yetu iendelee kufanya vitu vizuri kama hivi. Kwa hiyo sasa tunaona watu wengi wanapita tofauti na zamani, watu walikuwa kidogo, watu walikuwa wanatubeza. Huku kweli wanakaa binadamu. Naona bwana. Maji kama hivi yanatuama. Naona bwana, lakini sasa hivi wanapita wanasema la, barabara sasa hivi inatengenezwa vizuri. Kwa hiyo hatari mabezo yatakuwa hayapo. Unaona bwana. Unaona bwana. Kwa siku moja nakwambia hivi, kwa sababu kwa siku moja nilikuwa nimekaa hapa barabarani, kuna mtu akapita akasema huko anakaa binadamu. Kulingana na barabara hii hapa, huko anakaa binadamu. Unaona bwana, kwa kweli nilisikitika sababu kitu kinaniumiza, kwa sababu ni mkazi wa Tandale, nimezaliwa Tandale hii. Ushaelewa? Unaona bwana. Lakini viongozi wameliona kwa hii barabara ina umuhimu kiasi fulani, basi tunashukuru. Unaona bwana, kwa hilo ndugu yangu.
Kwa jina naitwa William Samson, ni mkazi wa Tandale kwa Mkunduge. Ujenzi wa barabara ya Mwananyamala kupitia kwa Manjunju imetusaidia kiasi fulani, ila kuna nyanja moja ambazo bado zinasumbua. Kuna wakazi wa pande huu wa kama wanaelekea kutoka Tandale kuelekea kwa Manjunju mkono wa kushoto, ni maji yanajaa katika nyumba za watu sana. Sasa yani miundombinu bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo tuliomba serikali baadaye ifanye njia mbadala ya kufanya miundombinu ili watu tuendelee kuishi kwa amani. Ni hilo tu tunaomba serikali yetu. Ila kwa sababu hapa wametusaidia na mtu ametuambia wanatanua na baadhi ya watu washaanza kulipwa nyumba zao wanatoka. Basi tunashukuru Mungu. Hilo ndo ombi letu zaidi. Naomba serikali ituangalie kwa hilo.
Mimi naitwa Shabani Yusufu Selemani, ni mkazi wa Tandale Mbuyuni. Kwa barabara hii ya kutokea Chama kwenda hapa Mwananyamala kwa Manjunju imetusaidia sana wakazi wa eneo hili hapa, kwa sababu tulikuwa tunashindwa kupata njia rahisi yani ya kupita, kwa sababu sehemu zote huku mabonde huku yalikuwa yanajaa. Umeona? Kwa hiyo kwa barabara hii kutengenezwa imetusaidia sana sisi wakazi wa huku yani. Sababu hata sasa hivi tukitaka kutoka hapa kwenda Mwananyamala inakuwa ni njia yetu ambayo ni ya shortcut afu ni ya uhakika zaidi. Umeona?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.